Ambaye anajali wa Kenya mmoja peke yake, na kila rais akikuwa Kenya mpaka atafute baba. Unaona? Kila rais mpaka atafute baba. Kibaki, Uhuru, mmoja alitafuta baba, akaweka baba karibu. Kibaki kuingia akatafuta baba, Uhuru kuingia akatafuta baba, Ruto kuingia akatafuta baba. Sasa baba anaenda AU. Hao wote wasakubali kwamba siasa Fakelo. Mimi nataka niwaambie Wakenya, hao watu ambao wasafika ile ligi ya juu wale si wenzetu, na hii wanataka we mark, wale si wenzetu, wasafika pale juu. Hii ligi vile wanacheza, wanajua jinsi wanaocheza. Kwa macho ya nje watu watatuambia kwamba wako pamoja, lakini wako pamoja. Nilikuwa naomba Wakenya ikifika 2027 ile siasa nataka tupige ni nani anatukomboa? Hilo sasa nataka tupige ni nani anatukomboa? Masuala ya huyu ashikane na huyu, hiyo tusikie tu, lakini tusitilie manani. Maana wakati huu kuna watu ambao watu wao bado wako nyumbani, na huyu mtu alipigania Ruto vizuri sana mpaka karibu hata auliwe, na watoto wake wako nyumbani, anatesa, hana hata kazi. Mtu kama huyu utapata bado anakuja katika bunge hii anabloka kwa jina Ruto na amefanya paa kwa ukuta. Unajua kuna watu ambao kabla ifike 2027 tuwachukue tuwapeleke Port Reitz wapimwe akili. Kuna mambo ulipigia kampeni kwa Ruto atafanya, hafanyi mpaka sasa huko kwa kona. Hapa tunakuja kusherehekea hata ameshikana Raila. Kushikana kwa Raila imesaidia nini? Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali tunataka tujiulize. Huyu wa bwana ameshikana na Raila imetusaidia nini kama Wakenya? Ruto ameshikana na Wanga inatusaidia nini kama Wakenya? Unaona? Kwa hivyo tuangalie masuala haya yote. Tusipoangalia haya yote, tunaweza tukipiga kampeni. Nasema kila mwaka bunge hii, na wao wanapenda kutoa mfano na chairman wetu hapa. Tumekuwa hapa kwa uongozi wa Uhuru Kenyatta, Kibaki. Kibaki alikuwa 10 good years. Tuko na chairman hapa, tukiumia chairman anazidi kuchangia hapa, hata hajanunua hata Probox aendeshe hapa. Uhuru anakuja pia 10 good years, hiyo ni 20 years. Tuko na chairman hapa. Zote tunatembea na hebo hebo tu hapa tu. Hiyo ni mfano mzuri kwa chairman wetu hapa. Ambapo kama ilikuwa kabila yake inaweza kumsaidia, hatungekuwa chairman hapa. Ingekuwa ni mtu mwingine sasa iko juu. Unaona? Kwa hivyo sasa tupige 2027, ni nani atatukomboa kama Wakenya? Hiyo ndio sasa tupige 2027. Ikiwa ni Ruto hawezi, tumteme nje. Tukipata hiyo timu yake hawezi, tumteme nje. Tulete yule ambaye atatukomboa kama Wakenya. Hiyo ni kwa sababu gani? Hatukujua kwamba Uhuru na Raila wataitana brother. Watu walishangaa. Mpaka Mandago bunge amesema. Mpaka Mandago amesema hii siasa iweke kwa mapavu. Ukipumua imeenda. Mnakia kutajia Uhuru na Raila watashikana waitane brother brother. Hatukujua Ruto atembea Afrika mzima kusupport Raila Amolo Odinga aende AU. Hatukujua. Hatukujua hapa watapigana. Hata ile Ruto hapana, hao wamepamba na moto hawezi. Ruto alisha kauli juu wala na Raila. Sasa nini kinatendeka? Wale wameshikana already, wako pamoja. Na mahesabu ambao wanapiga ni vipi mali yao watailinda mpaka 2027. Ruto akitoka anapiga masuala ya mali yake ametengeneza. Nani atailinda? Tangu hata Ruto, Uhuru na Raila waanze kugombana, usasikia mali ya Odinga imeguswa? Tangu hiyo siasa zote yaanze wakati wa Moi, usasikia mali ya Odinga imeguswa? Wako pamoja wale. Kwa macho pale unaona, lakini sisi ndio tunaumia hapa. Hapa kuna mtu analala chakula. Mtoto wake amefukuzwa school fees, amekaa nyumbani. Akikuja hapa Ruto anaweza, Ruto anaweza, mjinga huyo. Huyu alimwambia bottom up. Sasa haoni hata hiyo bottom up. Alimwambia kazi ni kazi. Hiyo kazi haoni. Yeye akija hapa hivi akemee Ruto ajirekebishe. Yeye bado ni Ruto tu, Ruto tu. Si mtu anataka pigwa kile jamani. Kama kwako nyumbani ndio usipopeleka support kule.
Watoto wa kuwasema huyu si babu ni anko huyu. Sasa huyu serikali Ruto haiwezi. Bado wewe ukija tu hapa tu wewe unaangalia sasa Jaluo na Nandi. Wewe. Unaona? Kwa hiyo mimi nikirudi katika upande wa Mount Kenya. Mount Kenya Uhuru aliwaambia vizuri kabisa. Nikasema bunge hii kile mzazi anaona akiwa amekaa kwa kiti, hata mtoto apande juu ya ile ghorofa hawezi akaiona. Yale ambayo Uhuru alikuwa akiona, akiambia Mount Kenya, jamani fuateni huyu baba. Hapa ndio kuna mazuri hapa, hawakusikia. Na tunajua kabisa kwamba mafia yote tycoons wakubwa, wacha wadogo wadogo, ilikuwa kutoka Mount Kenya. Wakati Ruto anaingia katika mamlaka na walikataa kumsikia Uhuru Kenyatta, pesa zote walipeleka nje. Ndio sisi tunao Kenya hii. Sio kuwa Kenya haina pesa. Mainvestor wote walipeleka pesa zao nje. Matycoons ambao walipata pesa kwa njia isiyofaa, walijua hizi huyu jamaa atalamba hizi pesa zote tuzipeleke nje. Imepelekwa zote nje. Sasa imefika wanataka waweke nje vile mbunge mwingine amesema hapa. Jinsi Kibaki alitumia Raila kule Rift Valley. Raila wewe ndio unajua kufurusha watu kwa hii forest. Kibaki alitumia Raila ambaye alifanya watu wa pale hawakutaka Raila tena. Kwa sababu gani? Raila alifurusha katika forest. Wakama. Ndio sasa hiyo Ruto ameleta kwa Gachagua. Ni wapi pombe inakunywa zaidi? Wapi? Tusemeni ukweli. Ni Central. Nao ndio wamemiliki baa. Ukiangalia baa nyingi Kikuyu kama wachache. Ndio wamiliki wa baa nyingi. Wameamua tu watumie nani? Gachagua. Vile Kibaki atumia Raila kwa kufuruza wale katika forest. Hiyo sasa imekuja na tena kwa Gachagua. Unaona? Kwa hivyo vile Uhuru anasema kwamba fuateni baba, hapa tu kuna mazuri, wakusikia. Sasa hivi unakimbia unaenda kwa Uhuru Kenyatta. Kumbe Uhuru anasema ukweli. Uhuru anasema ukweli. It's late. It's late. Unaona? Kwa hivyo hii uongozi wa president hii ni swali kusema kwamba jamaa sasa wataenda kwa view sasa. Wataenda kwa view sasa kwa sababu gani? Ruto anataka make sure ile hela alikuwa anajigamba na akawa au control economy. Hii iko chini. Hii ndio kazi Ruto anataka make sure. Mnake hao wakiwa na pesa ndizo walikuwa nayo, watamtoa kwa haraka. Ruto anajua ile aingie pale, alikuwa alizoa hiyo wakati Uhuru alikuwa kilala. Na akazoa kweli. Wakati Uhuru alikuwa analala yeye anazoa tu. Ndio anataka make sure Gachagua asifanye hivyo bila akili kwa kuja confuse watu hapa mbele. Unaona? Maana Ruto akija hapa course akipatana mbunge yuko njaa, nataka unifuate. Chukua kabasha hii. Usiponifuata jua na usha kula kabasha. Utaimba Ruto kama ile kwa simu utaimba. Tumeona Kenya hii. Kwa hivyo Mount Kenya, sikizeni viongozi wenu wale walio katika mamlaka. Sasa Gachagua akiwa katika mamlaka akwambia mambo ni mbaya, msikini Gachagua. Msipomsikia mtakosea vile mlikosea wakati wa Uhuru. Na mlikosea kabisa. Martha amewekwa karibu, Martha amewekwa karibu. Mzee amechoka anaenda retire. Wacha mzee tuweke hapa kidogo, akitoka Martha asaingia, mkakosea. Baba anaenda EU. Hii term ya president inabadilishwa. Hii inabadilisha chairman. Baba akishapeleka wewe Ruto akitembea kila wakati EU, Raila aende EU ni kwa sababu gani? Huyu Simba nimtoe karibu, aniachie nafasi hapa nitambae. Na akishaingia basi chama hii itakuwa mbaya sana kwenu Mount Kenya. Na sasa tunataka tupie kwamba mara hii tunataka hii president hii rotate. Ndio tunataka mama watu kama kina Joho wale wakuje juu. Wakuje juu. Unaona? Nikizungumzia mambo ya Oparanya na Joho, hawa ndio timu ambao wamefanya ODM inaitwa ODM. Sasa Joho, mimi siwezi kuwa na Joho bila hapa Coast, bila Joho ODM ilikuwa kwisha. Na Ruto alinyakua kote Uhuru ya Ruto. Mtu ambaye alisimama kidete ni Joho. Nikapata afanya ODM bado alikuwa na nini?
Na maarufu. Kwa hivyo Joho hatuwezi kumwangalia katika politics za ODM. Ameplay a big role. Unaona, ameplay a big role. Na viongozi wote walikuwa wameshikwa tayari. Ni Joho alikuwa akibweka akisema Coast hapa ni ODM. Nimefanya bado ODM ilikuwa iko juu. Kwa hivyo hatuwezi Joho akiwa yuko pale, hata kama atakuwa hiyo coalition ikitengenezwa, hata kama hatakuwa deputy, lakini post atakayopata pale itakuwa ni post ya maana ambayo bado itainua watu wa Coast. Na sasa tutakapopige nikikosoa mbunge mwenzangu, tuache masuala ya Jaluo. Nimeona watu wanalalamika hapa sana. Tukizungumza, tuzungumze siasa ya kitaifa. Siasa ya kitaifa ya ODM. ODM sio Wajaluo peke yake. Kuna kabila hapa ambao wako ODM damu, Raila damu. Sio kwa ni Wajaluo. Unaona? Kwa hivyo tuache siasa ya Jaluo ya ODM ya kama ni Wajaluo. Tupige siasa kama siasa ya kitaifa ambayo hata wengine wanafurahia. Raila akipiga siasa apiganie Wajaluo peke yake, anapigania wote. Mabadiliko wapate. Unaona? Kwa hivyo hata baba akienda, nikimalizia na AU, nimalizie ubunge ya ongezee. Baba ni mmoja tu. Tangu Kenya ipate huwa tujisikie baba mwingine. Na angu tumepata ango moja ni ango Moody Awori. Kuna ango mwingine umewasikia? Hakuna. Kwa hivyo baba ni mmoja ambaye anajali wa Kenya mmoja peke yake. Na kila rais akikuwa Kenya mpaka atafute baba. Unaona? Kila rais mpaka atafute baba. Kibaki, Uhuru mmoja alitafuta baba. Akaweka baba karibu. Kibaki kuingia akatafuta baba. Uhuru kuingia akatafuta baba. Ruto kuingia akatafuta baba. Sasa baba anaenda AU. Hao wote wasakubali kwamba siasa ya baba ni juu, ni International League. Hii ya Kenya hata Ruto sasa ile mkono bwana, hii ya Kenya kwa vile hata nilikucheka kidogo nikaingia kwa mlango ya nyuma, lakini siasa yako ni ya juu, ya international. Wacha wewe uende Afrika. Unaona, na baba akishakaa pale Afrika, sasa atamonitor Kenya mzuri. Wewe usikile baba kia Ruto, Ruto atakuwa bwana line mzuri. Sasa nitakuwa na macho mkubwa sasa kwa kumulika Ruto sasa. Unaona? Unajua watu wachukue kitu opposite. Huyo sasa kwa mkubwa Afrika. Ruto yuko nyuma yake. Akimwangalia. Kwa hivyo baba akienda kule tutarajie mazuri. Mainvestor watakuja Kenya pale chairman ametoka. Ndio baba ataka kisha akitoka hapa awache kama hii nyumba iko sawa sawa. Ruto amesaka chini, wanasikia na ODM. Mainvestor wanatoka kule na kuja. Tangu hao bwana washikane, kuna magari mnasikia zinapita pita hapa ndio mnasikia au msikii? Hao ni mainvestors. Wameanza kukuja. Unaona? Sasa baba akienda kule atakuwa namna gani? Kwa hivyo tutulieni, baba aende hiyo na Ruto ajirekebishe. Maisha ni magumu. Nikimalizia, maisha ni magumu. Ruto pale ulivyo saa hii, nafikiri hivyo hao watapeperusa hii tangazo hii. Ruto anasikia vizuri sana. Hapa kwa ground mambo ni mabaya. Sasa tunakula chakula moja kwa siku. Hakuna kazi, vijana wana kazi. Tusidanganyane. Sukulu vitu vimefika kwa kona. Kwa hivyo rais wetu Ruto, mali ni mbaya hapa chini. Angalia vile utarekebisha. Hata kama umeshikana na Raila kule juu, lakini hapa chini ni kubaya.
Kweli kabisa.
Ni kubaya kabisa. Ukiangalia watu wote ni njaa.
Hata mimi sija.
Hata nikiangalia sura yao wote sura imekunjana sana, ni njaa. Unaona, kazi hakuna. Wengine ndio kula jana lunch, sasa hawajakula. Kwa vile uchumi ni mbaya.
Wanafunzi pia wamebaki nyumbani.
Wanafunzi wanabaki nyumbani, hakuna karo. Angalia vile atabadilisha hii kitu. Tunakubali sasa wanapiga pesa, sisi sasa ni yao wapige pale juu. Lakini hapa chini watu wa madaktari pia wamegoma.
Madaktari.
Wengine wa hospitalini vile watibu leo hakuna. Na madaktari wamegoma. Kwa hivyo rais wetu, angalia haya mambo. Sisi raia, siasa ni yenu hapo juu. Vile mtaicheza mnajua nyinyi. Lakini sisi kile tunataka sisi hapa chini ni mambo yawe mazuri. Uchumi uwe mzuri. Vile mnacheza hiyo ligi ya wapi na wapi na wapi, sisi hiyo ndio tumewachia. Lakini hapa chini tunataka tusikie vizuri, uchumi imeinuka. Mama mboga za mboga utainua. Mama mboga rudi chini tu.
Watu bodaboda sasa sio mapikipiki zimeshikwa nyingi, maana wameshinda kulipa hata wenye pikipiki, unaona. Kwa hivyo sisi hapa chini tunasikia vibaya, hataka tuwapigie makofi vile mnashikana Raila na Ruto pale juu sana, na hapa chini tunaumia. Kwa hivyo hizi nafikiri ujumbe huu umeipata vizuri sana. Hatusikii vizuri, tunasikia vibaya. Mambo yanalea vijana, school fee, hospitalini, mambo yamekuwa vibaya kabisa. Kwa hivyo kwa machache, jamani, siasa 2027 wapendwa, tuache siasa ya Kikuyu, tuache siasa ya Luo, tuache siasa ya mrengo ya vyama, tuangalie yule ambaye atatusaidia sisi. Tuache siasa petipeti ambaye haitusaidii. Umekwama kwa Jaluo, umekwama kwa Kikuyu, lakini hapa chini sasa hii watu wachangia hapa sisi kwa sisi hapa. Wakati wachangia hatuangalii wanatoka mrengo gani. Kwa hivyo tuangalie siasa ambayo inatusaidia. Tuangalie siasa ya ukabila na siasa ambayo hatupeleki pale. Asanteni sana.